Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Manchester United dhidi ya Arsenal ni mechi ambayo naona inakutanisha vibonde wawili kwa mara ya kwanza katika historia, kwa sababu ni timu zote ambazo zimekuwa zifanyi vizuri katika ligi kuu ya Uingereza katika misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo hata mechi yao, ule mvuto ambao tulikuwa tunauona mwanzoni mwa miaka 2000 kwenda mpaka miaka 2002, 2003, 2004, 2005, 2006 umepotea sasa hivi, na hii ni kwa sababu kwa asilimia kubwa inachangiwa na kubadilika kwa soko la mpira au mchezo wa mpira wa miguu barani Ulaya, hasa hususan ujio wa klabu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa, klabu kama Manchester City, klabu kama Chelsea. Tunaona sasa hivi Spurs nao wamekuja kuongeza ladha ya ushindani katika ligi kuu ya Uingereza. Kwa mtazamo wangu, mchezo wa leo naona kuna asilimia kubwa mechi ikamalizika kwa sare, kwa sababu zinakutana timu ambazo zina matatizo yanayofanana. Manchester United wana tatizo zaidi katika safu yao ya ushambuliaji, imekuwa haifungi, haina makali ya kupachika mabao. Imekuwa ikitengeneza nafasi lakini haina makali ya kupachika mabao, na haishangazi kuona katika mechi sita ambazo imecheza mpaka sasa hivi imefunga mabao 8, lakini wana udhaifu pia katika safu yao ya ushambuliaji ya ulinzi, kwa sababu wana wastani wa kuruhusu bao moja katika kila mchezo. Sasa unapoelekea katika mechi kama hizi, ile pressure ya kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo ya ulinzi ambayo haiko vizuri inaweza ikawagharimu Manchester United. Lakini kwa upande mwingine unakuja kuizungumzia Arsenal ambayo safu yake ya ushambuliaji ingawa kidogo imeonekana kujitahidi, japo nayo imekuwa haifungi idadi kubwa ya mabao kama kulingana na nafasi ambazo imekuwa ikitengeneza. Arsenal sehemu kubwa inayowagharimu ni safu yao ya ulinzi. Katika mechi hii sita wameruhusu mabao 10. Wamekuwa wakifanya makosa ya kitoto ambayo hayapaswi kufanywa na timu na wachezaji ambao wa timu kama Arsenal. Tunaona katika mechi takriban tatu mfululizo mabeki wa Arsenal wanasababisha penalti za kizembe, wanakuwa wao ndo wanachangia kufungwa kwa mabao na kutoa pasi za mwisho kwa wapinzani. Kwa hiyo aina hii ya makosa na aina hii ya udhaifu ambayo timu zote mbili zinazo inaonyesha picha moja kwa moja kwamba ni mechi ambayo mzani unaweza ukabalance, na kwa mtazamo wangu matokeo ya sare yana nafasi kubwa ya kutokea katika mchezo wa leo, kulinganisha labda na kusema labda timu moja inaweza ikapata ushindi dhidi ya mwenzie, kwa sababu wana matatizo ambayo yanaelekeana na hata aina ya vikosi vyao, aina ya uchezaji wao haitofautiani sana kulinganisha labda na misimu kadhaa iliyopita.
Subscribe MCL Digital.